Wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammad sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa allamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma ya Rabbi inna fi qabdatika aynama kunna falahidhna bi'aini inayatika aynama kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna wa aynama kunna fanzurna birahmatika haythuma kunna wa inama kunna innaka ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio mwenye haki ya kushukuriwa na kuombwa na kutegemewa na kufuatwa, nitangulize pia kutambua uwepo wenu nyote tukiongozwa na kakaangu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani pamoja na kaka yangu mwalimu wangu mwenyeji wangu Sheikh Abdallah bin Juma. Hawa wote ni katika watu ambao kila ninapofika hapa msikiti wa Mtoro wanaendelea kunifuta machozi, kwa sababu kwa kipindi kirefu tulifanya kulelewa pamoja hapa na tukayaendeza haya. Wakati huo wengine kama sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kuthubutu kukalia kiti kama hiki, ilikuwa haiwezekani mimi Sheikh Abbasi, Sheikh Abdallah kuegemea eti tunaelekea watu, ukizingatia watu waliopita hapa. Mwenyezi Mungu awarehemu wote. Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo, na kamwe asiyafanye ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Atukusanye sote, wao na sisi, nyuma ya bendera na kisima cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufike kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kusalimika nyoyo zetu pamoja na vizazi vyetu. Niwaamkie kwa maamkizi mema, maamkizi yenye amani na kuashiria baraka tele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia niwashukuru nanyi ambao najua kutokana na wakati tunaoishi mpaka mmeamua kukaa hapa, basi mmeacha mengi miongoni mwa majukumu muhimu ambayo lau si imani zenu kamilifu na kutaraji kwenu kheri na kupenda kujiingiza katika makundi ya watu wema, kamwe msingeacha. Nawashukuru kwa kuitikia wito huu mtukufu wa kuongeza ilmu na kutukuza sha'airullah, kama Mungu mwenyewe anavyosema, waman yu'azzimu sha'airallah fa innaha min taqwal qulub, fa innaha min taqwal qulub. Hii ni kuonyesha mmejaa takwa, na Mwenyezi Mungu azidishe takwa zenu na zetu. Nawashukuru sana, lakini nisiache kuwashukuru na kuwaombea Mwenyezi Mungu pia wale wote ambao wanaendeleza sunna hii njema ya kusimamisha mihadhara hii. Mihadhara hii ni tuseme neno Imeanza kipindi kirefu sana. Nakumbuka wakati huo mimi ni mwanafunzi, nimezoea kuiona wakati huo mihadhara hii ya kalenda, ikiwemo mihadhara ya kukaribisha Ramadhani, kukaribisha mfungo sita, kukaribisha mwaka mpya, ikiwa iko chini ya marehemu Sheikh Abudi Maalim, Mungu amrahamu. Wakati huo mimi bado nasoma, ilikuwa nakuja kusikiliza mihadhara hii. Kwa nia zao njema na kutaka thakafa ya Uislamu iendelee, mpaka leo ndugu zetu hawa wakina Sheikh Abdallah, chini ya shekhe wetu Sheikh Ali Basale yupo
Hospitali kalazwa
hospitali, inshallah inshallah atamwombea dua.
dua
Na kakaangu Mustafa kakaa kule kama hayupo, lakini ndio watu walioshika daira.
asimame
Hebu simama kidogo Sheikh Mustafa, watu hawakujui bwana.
taratibu sana,
Wallahi yuko pale yule tangu miaka hiyo sisi wadogo akiongoza mihadhara hii mpaka leo, na kila anayemaliza kutoa neno katika mihadhara hii ni wape siri, haondoki ila ampe mkono Sheikh Mustafa. Kuna kitu anampa, sijui kitu gani kile. Mwenyezi Mungu nawe ya kuhifadhi. Jamani, tuwe tuna kawaida ya kutajana na kuombeana Mungu, sio jambo dogo. Inawezekana ndio hilo hilo jambo la kumtia peponi Sheikh Mustafa, tangu miaka 80 mpaka leo yumo, sio jambo dogo.
achoke inshallah.
Achoki. Hii mihadhara hata ikiwa 50 yote anakwenda na yeye ndio mratibu, lakini kaka kama singemtaja msingemjua. Mwenyezi Mungu atorisha umri wake na amfungulie mambo yake ya kheri. Basi na wote Mwenyezi Mungu atuongoze. Mada yetu, tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma sisi kama Waislamu. Tumswaleni Mtume Muhammad. Ilikuwa ndio niseme tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi, muhadhara umeisha. Neno hilo linataka lifunguliwe. Neno moja tu, Sheikh Bwana Abdallah Mkumbira aka Mwogo Mchungu, nimekuona. Mungu naye akuhifadhi. Mada yetu na ninalotaka kusema hapa mie ndugu yenu Walid Alhadi Omar bin Salim bin Uthman bin Abdurrahman Pongwa Kawambwa, tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma sisi kama Waislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswali yaje? Ndio muhadhara umeisha au neno hili nataka lifunguliwe Sheikh kidogo, maelezo kidogo. Haya, Sheikh Abdullah anasema aza kidogo tufungue, lakini ilikuwa muhadhara umeisha kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Habari imekwisha, Mungu aliendeza. Wala tanaza'u, msigombane. Mungu amekataza msigombane. Kugombana si kunajulikana? Wewe nini wewe? Wewe si lolote si chochote, ndio kugombana. Usiniletee ujinga mimi, mtu wa motoni wewe. Maana tunatiana motoni siku hizi. Utasema hizo funguo ziko nyingi, kila mmoja nao yake ya moto. Wakati ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusema hata siku moja mtaingia motoni. Miaka 23 alioishi ya kiutume hakuwahi kusema mtaingia motoni. Mtaingia? Hakusema. Hakusema. Alikaribia karibia, lakini hakusema. Aliwahi kusema man ata'ani, alianzia hivi, kullukum tadkhuluna aljanna. Kaanzia hapo, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote watu wa peponi. Tumswaleni basi Mtume Muhammad.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Kaanza hivi. Na sio hadithi mbaya, katika zile hadithi unazitiatia maneno, hadithi ni sahihi. Kullukum, watu waliojua lugha ya Kiarabu wanajua kazi ya kullu.
Kullukum, nyote nyinyi, tadkhuluna aljanna, peponi mtaingia, illa man aba, isipokuwa yule ambaye mwenyewe amekataa kuingia peponi. Kuna mwenye kukataa kuingia peponi? Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad Allah, waman aba ya Rasul Allah, nani huyo asiokuwa na akili, asiojipendea kheri, atakataa kuingia peponi? Nani? Pepo inavyotajwa, ma ainun ra'at wala udhunun sami'at, yaliyomo peponi hata ukiyasikia yametajwa, hakuna jicho la mtu ambayo imeliona wala sikio uliosikia kwa uzuri wake. Ile ni mifano mifano tu, ni ili upate kujua kwamba iko pepo na, lakini sio uhalisia ule mpaka uingie. Si unaweza kusikia wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat, anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Allah, tumsalim Mtume Muhammad. Aya nzuri sana. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat, wape bishara njema wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, kwamba wataingia peponi. Sasa anai modify Mwenyezi Mungu anajaribu kukufutia pepo namna ilivyo, lazima utaona kwamba hichi kitu lazima nikakione mwenyewe. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, kila watakachopewa riziki mle miongoni mwa matunda, hali ya kuwa ni riziki yao, qalu, watasema hadha alladhi ruziquna min qabl, ili tulipewa jana, ili hadha alladhi ruziquna. Mungu anasema wa utubihi mutashabiha, hapana, wamepewa mfano tu. Yani leo kwa mfano, Mungu atutie peponi sote. Na peponi jamani, hakuna kurudia chakula, labda utake mwenyewe.
Au nakula.
Ehe. Yani kila siku utakachokaa peponi chakula kingine, labda utamani mwenyewe cha jana. Ipo raha kama hiyo. Hapo utajitahidi vyakula 1000, 2000 umemaliza, au vyakula 360 kwa muda wa mwaka mzima. Utasa natamani kile cha mwaka jana, muogo sio kule. Kila siku Mungu ni tajiri, anakupa kingine jana ujala.
Sallu ala alhabibi.
Sasa ndo anasema kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, wanachopewa mle miongoni mwa matunda watasema hili mbona kama chungwa la jana. Mungu anamwambia kula, ukilitia linafanana tu kama la jana, lakini hili sio la jana. Yani kila siku huku si unamaliza, utakunywa chungwa la Tanga, la Kilwa, la wapi kwenu, Somalia, utayamaliza. Lakini kule kila siku lingine, rangi inaweza kuwa ile ile kama ya jana. Sasa hapana, jana mimi nimekula chungwa hili. Mungu anamwambia onja. Ukionja sasa, leo haba jana, hii kiboko kuliko jana, kesho kiboko kuliko leo, kesho kutwa kiboko. Yani kila siku wewe unapanda tu, hamna kukinai kule. Basi na wanawake hivyo hivyo, unavyomuona leo ladha yake, kesho nyingine. Wewe ingia peponi wewe. Chezoni. Mwenyezi Mungu ajalie katika watu wa peponi. Sasa narudi pale, sisahau. Mtume Muhammad hakuwa kama sisi. Sisi kila siku tunatiana motoni tu, motoni. Mtume hakutamka tutaingia motoni, kasema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi ila mwenye kukataa. Wakasema nani mwenye kukataa? Sikiliza sasa. Akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii huyo ni mtu wa peponi ataingia. Akasema wa man aswani, na atakayeni aswi, ilikuwa usemeje?
Dakhala nara. Mtume akusema dakhala nara, akasema faqad aba. Ndio Mtume. Umeona eh? Man ata'ani dakhala aljanna, atanitii ataingia peponi. Mukabala wa kimaneno unataka useme na atakayeniasi ataingia motoni. Akusema hivyo, na atakayeniasi kasema kakataa. Yani ile kutamka ataingia motoni, kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimekataa kuwatia watu motoni. Mimi na wewe kila wakati motoni, huyo kafiri mushrik, mmepata wapi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuingizana motoni tu kila siku. Yani ukiamka asubuhi haki yako wewe na raha yako, wenzio waingie motoni tu. Utakaa na nani sasa kwa peponi? Kuna pepo peke yako?
La ilaha illa Allah.
Fanya mpango watu watoke motoni uingie nao peponi.
Salini Mtume Muhammad.
Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Enyi watu mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu wote na moto. Sasa mbona unaingia peke yako? Hapa duniani tu nikwambie, duniani hapa palivyo, ikiwa wewe uko huku uraiani, kaka yako yuko jela hapo Segerea, wewe ulali mwaka mzima mpaka atoke. Uongo uongo. Labda uwe na roho mbaya ndio utapata usingizi, utakumbatia, utafanya vya kufanya, au wewe ndio uliosababisha afungwe ndio utafurahi, nimemkomoa. Lakini haiwezekani unayempenda yuko motoni, yuko jela, kisha wewe umelala Buguruni unakuruza. Wewe sio mtu wa kawaida. Au wewe uko huku uraiani, lakini ndugu yako yuko Muhimbili, kama hivi tunavyosikia Sheikh Ali Baswale yuko Muhimbili, unapenda wewe? Itakuwa wewe sio Muislamu. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhum udhun tadaa sairul jasad fil humma wa sahar. Maneno ya Mtume anasema waumini wa kweli katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao, sikitiko lao, hawa namna zao kama vile mwili mmoja. Mwili kawaida yake kikiuma kidole tu mwili wote unakosa raha na usingizi na kula na kila kitu. Nini? Sikio linauma. Ndiyo mapenzi ya kweli. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Mada yangu, tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma katika maendeleo kama Waislamu. Hii kinyume chake, hizi hizi tofauti iwe sababu ya kutukutanisha na kuendelea kama Waislamu. Mswalini Mtume Muhammad. Labda kama hujui mantiki, lakini kama unajua mantiki, kila kitu kina kinyume chake. Tofauti hizi alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo hatuwezi kuziepuka. Hatuwezi. Sheikh Abdallah, hatuwezi kuepuka tofauti, hatuwezi, kwa sababu ni umbile. Kutofautiana wanadamu ni umbile. Miongoni mwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni sisi kutofautiana. Wa min ayatihi kadha wa kadha, akafikia kusema waqtilafi alsinatikum wa alwanikum. Wa min ayati, na miongoni mwa alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu anaweza kuumba ni zile tofauti zetu. Miongoni mwa tofauti ya lugha zetu, tofauti ya rangi zetu, tofauti ya uelewa wetu, tofauti ya mapenzi yetu, tofauti ya kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo ametuumba. Ili Mungu aonyeshe uwezo wake ni kutuumba sie tofauti, kuanzia sura zetu, miili yetu, kila kitu chetu. Wewe ushawahi kumuona mtu mwingine kama Walidi? Ushawahi kumuona tangu umezaliwa miaka ulioishi wewe kwamba huyu ni Walidi huyu? Haiwezekani. Tutashabihiana tu. Hata ukiona mapacha wawili Hasani na Huseni, wale ndugu zetu wa Maulidi, wale wako tofauti, wewe hujatulia tu, very parallel wale. Sema wewe unawatizama kwa jicho kubwa, watizame kwa jicho dogo. Kuna little eye na larger eye. Hujasoma mantiki eh? Ile iliyotajwa katika Qur'ani, Mungu anasema wazi, watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun. Basi mswalie Mtume Muhammad. Utawaona watu wanakutizama lakini hawakuoni. Unajua maana yake? Wanakutizama hawakuoni.
Wanakutizama kwa larger eye, jicho kubwa, hawakutizami kwa jicho dogo. Mnaniona mnioni? Nawauliza nyie hapa, mnaniona mnioni? Amnioni. Nawaambia wallahi mnioni. Mnaniona mnioni? Mnaniona wapi bwana? Hamnioni. Labda muwe na firasa, itaku firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Nawauliza, nimekula sijakula leo?
Hatuna haja.
Nimekula sijakula? Hamnioni basi. Hamnioni. Nimevaa boxer rangi gani ndani? Hamnioni. Hamnioni. Muumini peke yake mwenye firasa. Ndo itaku firasatal muumini fa innahu yanzuru binurillah. Muogopeni muumini, mtizamo wake muumini wa kweli, yule anaona kwa nuru ya Allah. Njaa yako anaijua, uongo wako anaujua, utapeli wako anaujua, mahaba yako anaujua, ucha Mungu wako anaujua, ilmu yako anaijua. Sisi hatuoni, tunaangalia kwa macho makubwa. Hata wewe uliokuwa naye hapo muoni, wale waliokuwa humu muoni. Nitakupa vigezo chungu mzima. Sisi hizi tofauti katuumba Mwenyezi Mungu ili sisi tupate alama kwamba Mwenyezi Mungu yupo.
Wa min ayati.
Wa min ayatihi ikhtilafukum, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Ngoja niwasomee aya nyingine. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Mungu angetaka, Mungu maana hakutaka, angewafanya watu kikundi hiki kimoja. Wala yazaluna mukhtalifin. Wala yazaluna, umesoma lugha ya Kiarabu wewe mwenzangu kama mimi au umenizidi. Wala yazaluna, hawatuacha kuwa watu mukhtalifin, ni wenye kutofautiana. Illa man rahima rabbuka, ila wale waliowarehemu Mwenyezi Mungu wanaweza. Mungu atujalie katika wenye kurehemewa. Wakadhalika khalaqahum, Mungu sasa ndo kawaumba hivyo tofauti. Ulufu tiba'in fi ulufi hayakila. Mmoja katika washairi anasema ulufu tiba'in fi ulufi hayakila, maelfu ya tabia yapo katika maelfu ya miili za watu. Yani sisi hapa ukipiga hesabu tuko 300, basi kwa tabia zetu hapa saa nyingine tuko 300,000. Kwa uoni wetu saa nyingine tuko 300,000. Kwa tofauti ya fikra zetu saa nyingine tuko 300,000. Kwa tofauti ya ilmu zetu tuko wengi tu, kwa sababu mtu mmoja ana miono mingi. Kuna watu hapa wapo wanapenda baridi, kuna wengine wanapenda joto. Uongo uongo? Kuna watu hapa chakula chao kila siku wanapenda kula wali, kuna wakina sisi watu wa ugali. Uongo uongo? Ulufu tibain fi ulufi hayakila. Kuna watu hapa wanapenda wanawake weupe, wenyewe wanaita rangi ya mtume. Naona wanavyocheka wenyewe. Na kuna watu hapa aka apite mweupe hapa anajiona kama yeye mwenyewe, apite mweusi anavyochacharika. Kuna wengine wanapenda wanawake warefu, kuna mwingine anapenda mwanamke toleo la mwisho kabisa, huyo ndio raha yake, apate kifupi fupi mwenyewe aje nacho, anatembea mke wangu huyo,
Kwa sababu anambeba.
tena kwa sababu anapata kumbeba beba. Mmeelewa? Naona wazee wanavyocheka. Kila mmoja wakadhalika khalaqa. Mungu sasa ndivyo nilivyowaumbeni tofauti tofauti. Unataka aya nyingine? Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Walikullin kwa tanwini hiyo, walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila mmoja ana njia yake, yeye anaifuata njia hiyo. Kila mmoja ndio walikullin wijhatun, hiyo hao likullin wengi, wijhatun ni njia nyingi, hamna njia moja. Huwa muwalliha, yeye anazifuata. Lakini Mungu anasema fastabiqul khairat, nyie shindaneni katika kutafuta kheri. Ukiona njia hii itakufikisha kwenye kheri, ifate.
Mimi napenda njia hii hapa itanifikisha kwenye kheri, ifate. Mimi naipenda njia hii hapa inaenda kwenye kheri, ifate. Mimi nikipanda juu nitapata kheri, ifate. Fastabikul khairati ila Allahi marji'ukum jamia, wote nyie mtakuja kwa Mungu. Ni aya hiyo. Kwani lazima njia moja? Sheikh Abdallah, haiwezekani, haiwezekani aslan.
Haiwezekani. Islam.
Kila mmoja ana mapokeo yake. Fastabikul khairat, fastabiqu, lakini nyinyi shindaneni katika kheri. Unajua nini? Mwingine kheri yake ni kusimama usiku, mwingine kheri yake kufunga. Umeona leo watu wamefunga Tasua, kesho atafunga mwingine hata haoni, mwenyewe anangojea Ramadhani, basi ndio kheri yake. Mwingine anangojea nini? Hizi siku nyeupe na nyeusi ndio anangoja. Mwingine kote huko aoni, yeye Jumatatu na Alhamisi ndio kheri yake. Si mwingine. Mwingine anangoja Arafa tena ya hapa. Mwingine anangoja Arafa ya Saudia. Fastabikul khairati. Si mmenielewa? Sheikh Abasi mwenyewe, mtu wa zafa, muache fastabikul khairati na zafa yake. Wewe mwenyewe msabaka, fastabikul khairati na yako. Tofauti zetu hizi isiwe sababu ya sisi kugombana, kwa sababu haziondoki, bali iwe ni sababu ya sisi kufika katika mafanikio. Tena zimewekwa tofauti ndiyo kichocheo za mafanikio. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisimamisha watu misikitini kwa majina. Hadithi nyingi mimi nazijua. Aliwahi siku moja akasimamisha mtu, alimsimamisha Muadh bin Jabal, ya Muadh qum. Akasimama mbele za watu kama hivi nyie, akawaambia hadha a'lamukum bil halali wal harami, huyu Muadhi ndio anajua zaidi katika nyinyi halali na haramu, yani huyu ndio mwanasheria wenu. Omari alikuwepo, Abu Bakar alikuwepo, na wengine walikuwepo. Mtume kawasimamisha wote. Alimsimamisha Muadh, akaambia kaa chini. Akamsimamisha Abdullah ibn Ummi, yule bwana msomaji wa Qur'ani alikuwa anaitwa nani? Aqra'u umma, wewe mtu wa Qur'ani.
Soma Qur'an bin Mas'ud.
Abdullah ibn Mas'ud mwenyewe alikuwa anamuita Abdullah ibn Ummi. Akamsimamisha, ya Abdullah ibn Ummi simama. Akasimama, akawaambia hadha aqra'ukum, huyu ndio msomaji mzuri wa Qur'ani kuliko nyie wote. Abu Bakar alikuwepo, Ali alikuwepo, anaoitwa babu ilmi, Usmani alikuwepo, lakini aqra'ul umma min Abdullah ibn Mas'ud. Simama, akasimama, akakaa chini. Akamsimamisha Zaid bin Thabit, simama, akasimama, akasema hadha afradhukum, huyu ndo anajua zaidi ilmu almirathi katika nyinyi, mmemwona? Kaa chini. Akakaa. Akamsimamisha Hudhaifa ibn al-Yamani, simama, akasimama Hudhaifa ibn al-Yamani akasema hadha asarrukum, huyu ndo anajua siri zaidi kuliko nyie wote, hata siri zangu mimi nampa huyu. Kaa chini. Akawasimamisha watu mpaka wengine, akasema huyu ndo ana haya zaidi kuliko nyie, huyu ndo kijana zaidi wa umma. Huyu aliwasimamisha, aliwasimamisha. Unajua maana yake? Hatutofautiana, hatui pamoja, huyu ana siri, huyu kadha, huyu kadha, ili umma uende. Na wale wamesimamishwa ili sie tuwaone na wao watusaidie, ili tuwaone na watusaidie. Tena kuna aya mimi nimesomewa na shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub, ngoja niwasomee hapa. Lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Allah, sasa mna nini hamtulii mkaenda katika kupanga mambo yenu kwa utulivu na umakini na mkafanikiwa? Waqad khalaqakum atwara, ilhali Mwenyezi Mungu amekuumbeni tofauti tofauti. Ile kukuumbeni kumbe ndio sababu ya nyinyi mfanikiwe. Kama hujaelewa maana yake, kama vile mnacheza timu moja hivi, timu ya mpira ina wachezaji wangapi?
Mimi sasahau siku hizi. Wangapi? 11. Wa kwanza mpaka hivi wote wale ni magolikipa. Wote wamekaa golini. Isipokuwa kuna goalkeeper, kuna inside right, kuna inside left, kuna mtu anakaa pale katikati namba 4, kuna mtu anatulia katika dimba kubwa, kuna mtu anacheza namba 6 anafanya mambo. Mmeelewa? Kuna mtu namba 7 kazi yake kukimbiza wenziwe tu huko, kutia cross huko. Ngoja nitaje listi moja mtajua mimi timu gani. Ya zamani. Goalkeeper Mahadhi Omar Mahadhi, namba 2 Daudi Salum, 3 Mohamed Kwajole. Sawa, 4 Asmani Juma, 5 Mohamed Bakar Tol, 6 Nicodemus Njole. Umeelewa eh? 7 George Kulabwa, 8 Ezekiel Grayson, sawa, 9 Jumanne Hassan Masmento, 10 anakaa Abdallah Kibade ni Mputa, 11 unamjua wewe mwenyewe. Hiyo mimi Simba, wewe Mungu amewaumba. Wewe Yanga huwezi kuwa Simba. Huwezi. Hawezi watu wote wakawa Simba, wote wakawa Yanga, haiwezekani. Wote wakawa CCM, wote wakawa Kafu, wote lazima watu watofautiane ili waende. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, wale wote kila mmoja anacheza eneo lake, lakini tupate ushindi. Si mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Inatia tabu, inaniuma nikiona hizi tofauti ambazo Mungu ametuumbia ili tuendelee zinaturudisha nyuma na wenzetu wanapita. Wala tanazau. Mungu anasema msigombane. Kwa sababu gani? Fatafshalu, mtaanguka. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea, wenzenu watapita pale. Tangu miaka iliyopita mpaka leo msikiti ndio huu huu wa Mtoro Kariakoo. Ni wa Mtoro, Manyema, Idirisa, Kiblateni, Makonde, Shadhili, ndio imeisha misikiti. Nini imezaa misikiti hii? Haiwezi kuzaa kwa sababu tunagombana humu humu msikitini.
Allahu Akbar. Allah.
Kijisikiti hiki kila mmoja akiingia humu ndani na fikra zake na mawazo yake. Ukiuliza, nimesoma sana shekhe wangu mie kadha, wenzetu wanatucheka. Tizameni huko wanavyopambana, wakizungumzia habari ya bandari wanazungumza wote wote, hatutaki bandari, hatutaki bandari, wote. Nyie, huyu anataka, yule hataki. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum. Mnaangalia zaidi zile tofauti ambazo Mungu amekuumbieni, hamuwezi mkatofauti mkawa kitu kimoja, hamuwezi. Watu wa zamani, watu wa sheria walisema ittafaqna ala an la nattafiq, tumekubaliana kwamba hatutokubaliana. Sio maana yake waendelee kugombana ili wapate kwenda. Aya ninazo nyingi, hadithi ninazo nyingi, lakini ninachotaka kusema sasa tubadilike, na kweli tofauti ziongezeke, tofauti zizidi kuongezeka ili tupate ushindi. Mridhie tu mwenzio, mridhie huyu Annasu maadin, watu wako tofauti. Bwana vipi? Mimi Yanga, mimi nini? Na huku pia mimi Salafi, mimi nahitaji mimi Sufi, lakini twende la ilaha illa Allah na usufi wetu na usalafia wetu na kila kitu chetu, tushinde sasa basi. Kila siku wale wale, kila siku mambo yale yale. Hatuna chuo kikuu sisi zaidi ya kile tulichopewa sadaka, hatuna kingine. Kile cha Morogoro tangu kimetolewa ndio kile kile, kipo kingine chuo kikuu cha Waislamu Hatuwezi kupata kwa sababu tunagombana sana, tunaangushana, hatuwezi kupata. Hebu na tuwe wamoja sasa, tuone watakimbia watu wote. Mtume Muhammad anasema yadullahi ma'al jamaa, yadullah, mkono wa Mwenyezi Mungu. Kama unafasiri hivyo wewe mkono, haya mimi nimeambiwa nifasiri msaada wa Mungu, sigombani na wewe. Wewe mwenyewe umeambiwa mkono wa Mungu, haya Na uwe mkono kama una vidole 6 7, si umeelewa mkono? Twende nao. Mimi nimeambiwa usiseme mkono, sema msaada wa Mungu maal jamaa, uko pamoja na kundi kubwa, kundi moja. Tumeelewana vizuri? Usianze tena hapa yadullahi, mbona unasema mkono? Mimi nimeambiwa msaada. Msigombane. Kwani mkono maana yake nini? Msaada maana yake nini? Si kufanya kazi. Msaada ni kusaidia kufanya kazi, mkono ni kufanya. Basi vitu hivyo vya Mwenyezi Mungu vipo pamoja na kundi. Nakumbuka yule bwana mmoja sikio kaingia msikitini kakuta watu wanagombana. Hakuwa wanagombana, wameswali watu pamoja. Mmoja alipofika wakati wa tashahudi ya mwisho ile namna hii kidole, huyu mwingine kanyoosha. Sawa. Sasa yule wa kutikisa yule, bwana, baada ya swala, wewe mbona ukutikisa kidole? Anamuuliza mwenyewe, mbona ukutikisa? Yule naye alikuwa na hikma nyingi kama Walidi. Akaambia, kwani ndugu yangu we ukitikisa kidole maana yake nini? Akasema maana yake nampiga shetani pale. Akasema basi vizuri, lengo letu moja, mimi nimemtuliza ili wewe upate kumtuliza. Si anakufa tu moja shetani. Mimi nimekutulizia umpige. Yadullahi ma'al jamaa. Mnanielewa vizuri? Jamaa, tunatengenezewa hizi tofauti, tunakolezewa hizi tofauti ili tubaki hapa hapa na watu wanatuangalia tu. Tupatane. Tupatane nini? Kwamba hatutokubaliana ili kila mmoja aendelee na jambo lake, lakini fastabikul khairat, kufika katika mambo ya khair. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyasikia haya maneno. Tofauti zetu hizi ambazo kwamba zipo kila siku hizi, sawa sawa, ziwe ni sababu ya sisi kutupeleka mbele na isiwe ni sababu ya sisi kuturudisha nyuma tukagombana, kwa sababu hatuwezi kuziepuka. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.